Mwendelezo wa somo langu au mazungumzo yangu kuhusiana na changamoto ya dini za Kiafrika. Changamoto ya dini za Kiafrika. Namaanisha nini? Nachomaanisha ni hiki hapa. Dini za Kiafrika tulizo nazo sasa hivi sio dini asili za Waafrika. Kabla ya ukoloni, si unaelewa? Kabla ya ukoloni haimaanishi kwamba Waafrika hatukuwa na dini. Dini za Kiafrika zilikuwepo, ijapokuwa wao wakoloni kwa lugha zao wanaziita primitive, yani dini za kishamba shamba vile, dini za wajinga wajinga vile, wasioelewa. Naona? Lakini yote katika yote ni kwamba dini za Kiafrika zilikuwepo kabla ya wakoloni. Na ikumbukwe kwamba tunaposema wakoloni ni wale wale waliojiita wamisionari, ni wale wale waliojiita au tunaowaita wamisionari. Hapa nyuma nilishasema kwamba hawa jamaa walikuja na malengo mbalimbali. Lengo mojawapo likiwa ni pamoja na kutafuta watumwa wa Afrika, kumiliki au kuhodhi rasilimali za Waafrika. Lakini haya yote walijua kwamba hawataweza kufanikiwa bila kuintroduce au bila kuingiza, kupandikiza, kuanzisha, kueneza dini ambayo wao walitambua kwamba ndiyo dini zaidi ya dini za Waafrika. Sasa kumbuka mada yangu nasema kwamba changamoto ya dini za Kiafrika. Sasa zile dini za Kiafrika zilizokuwepo hizo nilizozisema, baada ya kuwa zimekuwa eliminated, baada ya kuwa zimeondolewa, zimefifia kutokana na dini za wamisionari, Waafrika walichokifanya, walipaswa watake wasitake, tunapaswa au tulipaswa anyway, kwa sababu hata sisi wenyewe sasa hivi bado tunatembea katika madhara ya dini hizi za wamisionari. Naposema madhara, madhara yako mengi, yako mengi. Sasa walipaswa waziache dini zao zile, alafu wakacha watembee, wakubali kutembea na dini za wamisionari. Mimi nasema ndio, hawakufanya vibaya wamisionari kwa habari za dini, ijapokuwa kuna maeneo ambayo walipotosha vibaya sana. Kwa nini walipotosha? Walipotosha ili kutimiza azima zao, kutimiza haja zao, matakwa yao, malengo yao, makusudi yao katika bara la Afrika. Kwa hiyo kwa kutumia dini walifanikiwa. Walifanikiwa. Kwa hiyo dini za Kiafrika zikaishiria na dini za kigeni zikawa zimeenea. Sasa basi, madhara ya dini za Kiafrika kuwa zimepotea, zimefifia, zimeharibika, hayo madhara yamezaa changamoto katika dini hizi mpya.
Naposema dini mpya, mawazo yako yasikupeleke kwamba madhehebu haya, dhehebu hili. Namaanisha mapokeo ya dini za kimisionari, mapokeo ya injili ya dini ya kimisionari, injili ya kimisionari, mapokeo. Sasa twende pole pole, rudi nyuma kidogo. Wamisionari hawa bwana, mimi nasema Mungu awabariki, walifanya vizuri kueneza injili Afrika, lakini kama nilivyokwisha kusema, hawakueneza injili sahihi ya kibiblia. Sasa nasemea Biblia. Sijui ukasema sasa kwani Biblia, kwani walieneza dini moja? Walieneza mimi nasemea Biblia kwa sababu mimi ni muumini wa Biblia. Yeah. Kwa hiyo hawakueneza injili sahihi kulingana na maandiko matakatifu, yaani Biblia. Hawakufanya hivyo. Kwa nini? Walijua kwamba wakiweka wazi, wakifunua mambo wazi wazi yaliyo kwenye Biblia, injili sahihi, yako maeneo ambayo wasingeweza kupenya. Watu wangewapinga, wangewafumbua macho wa Afrika kwa baadhi ya mambo. Tutakuja kuzungumza mambo mengi. Walijua kwamba tutawafumbua macho hawa wa Afrika, na ndio maana waliweza kuhamasisha sana habari za unyenyekevu na utii. Ndio maana wamisionari wale watumishi wa Mungu wa zamani, miaka ya nyuma sana huko, miaka ya 80, 79 na nini, 75 na nini, watu wazee wazee kama sisi hapa wanakumbuka kwamba tulikuwa na wamisionari fulani fulani ambao tunakumbuka kwa majina. Walikuwa wanatembea amefunga mikono, funga mikono, funga mikono, anatembea, hata sisimizi asingeweza kumkanyaga. Anafunga mikono, ameangalia chini, ametulia, funga mikono hivi, hata sisimizi asingeweza kumkanyaga. You see? Ile ilikuwa ni technique, ni mbinu ya kumhendo, ya kumkunja, ya kumkamata, ya kumweza Mwafrika. Mbinu hiyo ilihamasisha katika unyenyekevu wa hatari, unyenyekevu wa viwango vya hali ya juu. Kama natembea pale sakafuni, kwa mfano, ni kwenye sehemu ya kuabudia, watu wanasema kanisa. Okay, na mimi niseme kanisa, labda ndio utakaponielewa. Kwenye sehemu za kuabudia hizi, lakini kimsingi hizi ni kumbi. Kumbi hizi za kuabudia hizi, si ndizo mnazoziita kanisa nyie? Lakini kanisa ni wewe. Okay. Kwa hiyo labda kama anatembea pale, natoka mimbarini au madhabahuni au harotareni. Natembea nakwambia kwa unyenyekevu mkubwa. Aidha anatoka altareni au anaingia altareni kwa unyenyekevu mkubwa. Waliweza kufundisha na kuhamasisha hivyo. Na mpaka leo unaweza ukaangalia, ukichunguza kwenye mazingira yenu huko, kwenye mitaa yenu, kwenye nini, utaona watu wa namna hiyo mpaka leo yapo. Kunja mikono na kuinama na kuinuka, unyenyekevu mkubwa, hata kuzungumza, hata kuongea. Ongeaji yao ilikuwa ni ya tofauti tofauti tofauti, ongea kwa unyenyekevu mkubwa, lakini unyenyekevu ulikuwa ni wa juu, ulikuwa ni wa juu juu, watu juu, ila ndani wana malengo, wana strategy, wana mikakati ya kuhakikisha wanalifyonza bara la Afrika kwa kutumia dini. Hivi unanielewa au nakuchanganya? Unanielewa. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo sasa, katika mafundisho yao yale walihamasisha sana sana, si kwa kutumia Biblia, ila maneno baadhi ya kwenye Biblia waliyatumia kwa mtazamo wa kutimiza matakwa yao. Unanielewa? Kwa mfano, Tunajua kwenye Biblia imeandikwa kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa.